Chama limesafiri limeenda Malawi.
Kama imekwenda Malawi.
Tumekwenda Malawi. Naamini kwanza wamefika salama. Lakini pia naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa na mchezo mzuri, mchezo ambao utakwenda kutupa furaha wanayanga. Kikosi kiko salama. Sijapata kusikia ni nani na nani na nani ambao ni majeruhi, lakini full squad ambayo imeainishwa pale ambayo imeelekea nchini Malawi ni squad ambayo iko vizuri sana.
Aina ya mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye, kila kujaribu kumtafakari ni kama mnamudu hivi, mtengeneze rekodi ya kuhakikisha kwamba mnashinda ugenini ama kuweza kutoka na matokeo chanya mkiwa ugenini.
Sioni kama tunamudu, ni miongoni mwa wapinzani ambao hatuwezi kumdharau of course, lakini kwangu mimi kwa namna ya quality ya wachezaji aliyokuwa nao na quality ya wachezaji ambao tuko nao sisi ni mbingu na ardhi, yani tofauti kubwa sana, sababu unaweza ukaona una mtu kama Pacome Zouzoua, chezaji la World Cup, sio umeelewa? Una mchezaji wa World Cup Pacome Zouzoua, una Lassine Kouma mchezaji wa Chadi, una Celestine Kwe mchezaji wa Chadi, yani una Djigui Diarra screen protector, yani una Mohamed Doumbia pass master, yani una watu sana pale ndani. Yani kwangu mimi naiona Yanga ikienda kushinda, yani hela za mama zile tunaenda kuchukua.
Mama?
Hela ya mama tunachukua.
Lakini mtani wako vile vile amesafiri naye anakwenda kuwakilisha taifa na amesikika Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano, anasema hivi kuna vilabu vitatu vingine ukiondoa wao, anaombea lolote liwakute.
Kwanza amesema hajui kama kuna timu zingine zinacheza, si ndio? Sasa kama mtu hujui kama kuna timu zingine zinacheza, wewe uko dunia ya wapi? Lakini sawa, yuko sahihi kusema kwamba alikuwa hajui kama kuna timu zingine zinacheza, kwa sababu wewe klabu imekuagiza uende porini ukauze jezi ndani huko Geita, ndani ndani, Kigoma umekwenda huko ndani ndani huko kwenda kuuza jezi, Mwandiga umeenda kuuza jezi, Kagongo, Migazini, Sanze, Buhinda, Mkongoro, kote amekwenda kuuza jezi kote huko.
Wao wanasema ndio wataalamu, wanasema wao ndio wataalamu wa kazi hizi, wakali wa hizi kazi.
Sasa kama umekwenda katika vijiji vyote vya kwenda kuuza jezi, sio umeelewa? Yaani umefika sehemu unapeleka jezi mpaka sehemu moja inaitwa Kagunga, kuna kieneo kinaitwa Zanshe Mtoni. Yupo ndugu yangu yuko pale, naye amenithibitishia yuko pale, rafiki yangu sana. Ananiambia bana, wamekuja kuuza jezi na huko. Yaani umeenda mpaka kuuza jezi kule Zanshe Mtoni. Kweli ndugu yangu, wewe utakuja kujua kama kweli kweli kuna timu zingine zinacheza? Hili ni tatizo. Kwa hiyo tumwambie sisi tunacheza na wewe unacheza, lakini kwangu mimi binafsi siwaoni wakivuka hii hatua kwa sababu ya namna ambavyo timu yao ilivyo.
Kwa wewe binafsi,
Siwaoni wakivuka hii hatua.
kwa nini
Yaani siwaoni wakienda makundi kwa sababu katika hizi hatua za awali tumewaona wakistruggle sana. Yaani nimewaona wakistruggle. Kama umestruggle kwenye hizi hatua na mchezo ule kufanya wewe ukafika hapa, almanusura uondolewe. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hata huu mchezo unaofuata itakuwa ni mtihani kwako, kwa sababu kwanza ukiangalia pia na majeruhi wengi. Umeelewa? Na sio tu kuwa na majeruhi wengi, pia tatu halina kazi yoyote kwa sababu limetoka kuchezea chuma nne.
alitoka kushinda 2-1 pia
Amechezea chuma nne, umeshinda kwa nani bwana?
kwa huyo huyo Al Hilal?
Kamfunga nani? Wewe umekufa chuma nne afu kamfunge mbili. Kwa kwangu mimi siwaoni. Siwaoni.
Okay, ukijaribu kuzungumza na wanachama na mashabiki wa Simba wanakataa kata kata ya kwamba injinia si mjumbe wa FIFA kwa sababu wanasema wamejaribu kupitia kwenye peji ya FIFA, wamepekua mpaka mwisho, hawajaona injinia akipostiwa. Wakarudi kafu, wakajaribu kupekua kama mtu ambaye anatoka katika eneo la anatoka Afrika, kwamba naye kafu labda wamempongeza kwa cheo hicho, kwamba wamejaribu kupekua hawajaona injinia akipostiwa. Na wao wanasema kwamba na wenyewe wameamka, na wenyewe wamesema kwamba wameandikiwa barua na FIFA na wenyewe ni wajumbe wa FIFA.
Kwanza sisi hatuhitaji support kutoka kwao. Yaani Engineer Hersi hahitaji support kutoka kwako wewe mtu wa Simba.
Kwamba unampongeza sijui unafanyaje, hahitaji hivyo vitu. Hiyo ni wewe tu utajua mwenyewe, kwa sababu
Wanasema wamezurura kwenye peji zote hawajaona.
hapo ndo tunapotofautiana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza unatakiwa uwajue FIFA ni watu wa namna gani. Umeelewa? Kwa wewe ambaye ulikuwa hujui, kwanza watu wa ukanda wa Ulaya, bara la Ulaya sio watu wenye matumizi makubwa sana ya mitandao kama tulivyokuwa sisi Tanzania, kwamba kila kitu kidogo unafanyaje? Unaposti kitu kidogo unaposti. FIFA wameteua wajumbe ni wengi sana, sawa. Kafu wana wajumbe wao pia wengi tu. Nataka nikuulize kitu, nenda kawaulize mashabiki wa Simba, je, wanakubaliana na uteuzi wa Wallace Karia kwamba ni kweli ameteuliwa na FIFA?
Na yeye pia wanasema wajaribu kuzura.
Na pia hawajaona.
Hawajaona.
Basi waendelee kukaa hivyo bila kuona. Lakini ukweli ni kwamba ni viongozi, tuna kila sababu ya kujivunia Watanzania, na pia kwa kuwaombea dua. Umeona bwana, hawa ambao wamepata nafasi za kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali. Shirikisho la mpira ulimwenguni FIFA wamemteua Engineer Hersi kuwa mjumbe katika mashindano na kamati mbalimbali za wanaume.
Wanasema ni uzushi.
Kwa hiyo tutakwenda kumshuhudia Engineer Hersi akiingia kwenye mipango ya kuratibu mashindano ya World Cup. Tutakwenda kumshuhudia Engineer Hersi akihudhuria vikao na mikutano mbalimbali kwa ajili ya maandalizi makubwa ya kuelekea kombe la dunia. Mnaona bwana, tutakwenda kushuhudia akishiriki vikao mbalimbali katika kuandaa mashindano hususan UEFA, Europa na vitu vingine. Mnaona bwana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia na kuwaombea dua pia